Kwa ajili ya leo. Amen, amen. Ni muda mzuri ya kukaribishana, na wa kwanza tutamkaribisha ni yule ambaye ametupatia pumzi kufika hapa, ametupatia neema, na tutakuwa tunasimama kwa heshima kubwa. Sijasema tushangilie bado. Haleluya, hatujashangilia bado, tunatafuta sasa shangilia. Amen. Watu wenye wako napita barabara ifo wajue kama Yesu iko hapa. Kwa shangwe na vigelegele tunakaribisha Bwana kwa makofi na vigelegele yetu. Chapa makofi kwa ajili ya Bwana, na Bwana akaribie hapa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amena, amena. Utaketi kwa heshima sana na Mungu akubariki. Basi tunafika muda mzuri ya kukaribisha, na tutakaanzia kwanza kwa wageni wetu ambao wanaweza kuwa wamefika mara wa kwanza kufika hapa leo. Unaweza kuwa ulishafika hapa vendredi, ukafika hapa jeudi, lakini dimanche haujawahi fika hapa. Sasa kama uko katikati yetu ukiwa mgeni, utakuwa uko nasimama na kanisa kwa kukaribisha kwa makofi yao. Karibu sana wageni yetu, ujisikie huru, mko nasimama na kanisa inashangilia. Tusimame wageni ambao uko katikati yetu. Uko mgeni unasimama. Sisi kama wote ni watoto wa nyumba. Haleluya. Basi kama wote ni watoto wa nyumba, tutachapa makofi tena kwa ajili ya Kristo na kwa ajili ya Bwana wetu. Haleluya. Mimi nawaza ya kwamba wageni wangali nyuma. Mimi nawaza wangali nyuma, lakini watakaribia tu tena hapa. Basi tunakaribisha pia baba wote kanisani. Tukaribie wa baba na Mungu atubariki sana. Nasema wa baba tukaribie na Mungu atubariki. Tutakaribisha pia wamama watakaribia pia nao na Mungu atubariki sana. Basi kwa pande wa baba tutaacha baba mmoja shujaa atasimama kwa salimia mkutano. Amen. Tunaacha pia mama mmoja shujaa ambaye katikati yetu atasimama pia kusalimia mkutano mzima. Amen. Chapa makofi kwa ajili ya mama. Eh? Haingekuwa hapa mama kama hatuko hapa. Mama yetu Mungu awabariki sana. Tunakaribisha pia wakaka wote kanisani. Mtakaribia pia karibu yetu na Mungu awabariki sana. Wakaka, kaka mmoja atasimama kusalimia mkutano. Karibu.
Haleluya.
Amen. Wadada pia mkaribie na Mungu awabariki. Na tutaacha wadada wote watasimama kanisani. Mtasema ni wapendelea, ila mtasimama kanisani wadada wote. Tusimame wadada wote. Tuko mwenyewe ajua nafasi yake kama ni dada ama ni mama. Dada mwanajua ni dada asimame kanisani, na dada mmoja atatusalimia. Karibu. Amena. Tukaribie na Mungu atubariki wadada. Watoto wetu nao tunawakaribisha katikati yetu. Watoto, mtoto mmoja atasalimia mkutano. Amen. Tushangilie kwa ajili ya watoto ambao wako katikati yetu tena. Amen, amen. Tutakaribisha huko tena pia wahasha. Asa kule nyuma kwa mlango atatupatia salamu kule nyuma. Amen. Haleluya. Haleluya. Basi nawaza kwamba huko chini hatujasahau mtu, na kama nimekusahau Mungu hajakusahau. Haleluya. Sijakusahau. Na tunahamia hapa kwa upande wa madhabahu, tutakuwa tukimkaribisha kwanza baba kwa makofi na vigelegele yetu. Papa akiwa anasimama na tuko nashangilia kusalimia.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen. Mama pia iko karibu yake na atakuwa akitusalimia.
Mukama yeebazibwe.
Amen. Amen, amen. Tutaenda pia kwa pastor, pia pastor nasahau jina yake mbio, pia Pastor Theo atakuwa pia anatupatia pia salamu kwa ajili ya kanisa.
Yesu ashimwe.
Asi. Amen. Tunaacha pia Pastor Dedone atatupatia pia salamu.
Shalom, shalom.
Shalom. Tuko pia na sekretari wa kanisa pia atakuwa anatupatia salamu.
Ainuliwe Bwana wetu Yesu Kristo.
Amen.
Apewe sifa Bwana wetu Yesu Kristo.
Amen. Tuko pia na bishop tuko katikati yetu.
Tutakuwa tukimkaribisha pia akitupatia salamu.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen. Tunaona Prophet Daniel ni siku mingi pia tuko naye, lakini pia naye atakuwa atupatia pia salamu.
Haleluya.
Amen. Haleluya. Tunaweza chapa makofi kwa ajili ya Bwana. Tunachapa makofi kwa ajili ya Bwana. Unaweza kuwa mgeni mwenye amekia nyuma na tumekaribisha mgeni. Saa zingine umekia nyuma na tumeisha karibisha. Unaweza kuwa katikati yetu, na kama hayupo tusimame kwanza kwa miguu yetu. Tusimame. Tusimame. Tunatafuta imba tu kwa imani ya kaka nyimbo. Wageni wako nje, utawaona tu watakuja hapa. Tutamaliza na bayafika. Haleluya. Karibu karibu wageni wetu, tunafurahia kuwaona. Tuimbe. Oh, karibu karibu wageni wetu, tunafurahia kuwaona. Oh, karibu karibu wageni wetu, tunafurahia kuwaona. Oh, karibu karibu wageni wetu, tunafurahia kuwaona. Tunafurahia kuwaona. Oh, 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 tunafurahia kuwaona. To. Basi utakuwa uko salimia watu tatu mkanisa. Salimia watu watatu mkanisa, na Mungu atakuwa anatubariki pia sana. Na tuko nakaribisha mwongozi. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaona kuna wageni hawakutaka kusimama, lakini acha tuwakaribishe. Amen. Tutaacha Pastor Teofili atasimama na mke wake. Simama kabisa. Tunataka tu tusikie kijambo tu na mkutano. Amen. Karibu kwenu, Mungu awabariki sana. Lakini pastor, sijui kama utataka pale, lakini klasi zingine ziko kuja. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Niliwaambia kwamba tuko na Mulunga pia anaweza kusimama. Nimeona amekuja na mama yake, wanaweza kusogea huku mbele, wasogee huku mbele kabisa. Tasimama tu hapa.
Ona kwa na filme mzuri. Ndio fasi ya kuenda sio na filme wakamata foto kwa fani. Eh.
Tushangilie tena, tushangilie. Jina la Bwana libarikiwe. Akosi tuwapatie tu mic wasalimu, sababu mwenzenu anataka acha tuseli baba sasa hivi. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na mimi ni mtoto wa nyumbani, ni mama Alice, mama Joyce.
Ndiyo.
Nilikuwa safari, nilikuwa Kongo, lakini naweza sema nimshukuru Mungu juu mtoto peke alijionyesha kanisa na sikukuu.
Ndiyo. Amen. Karibu sana mama, Mungu akubariki sana mwanangu.
Amen.
Amen. Joyce. Amen.
Amen.
Mshangilie tena kwa ajili ya mama na kwa ajili ya Joyce. Amen. Asante, mwende mkae, Mungu awabariki sana.
Amen.
Wale niliona ni wa special, hata wangekaribisha, lakini hawa nilipenda tuwakaribishe kabisa.
Mungu awabariki sana.
Bwana Yesu asifiwe. Tunaendelea na programu yetu jinsi ilikuwa. Tunakaribisha tena watoto kwa nyimbo moja. Badada nao kwa nyimbo moja na mama wanatumalizia kwa nyimbo.